Hamjui, hamfahamu. Na sisi tumejifunza na tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwanza lazima umpende, lazima umthamini, umwamini. Huwezi kumpenda mtu kama humwamini, unajua, si ndio? Eti wa mama, unaweza kuolewa na mtu ambaye humwamini? Upendo ndio unaoleta imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotufanya tumwamini Yesu Kristo ni kwa sababu gani? Alikufa kwa ajili yetu, alitupenda. Ndio maana tunamwamini, hatuna wasiwasi naye kwamba huyu mpaka alikufa kwa ajili yetu, hawezi kutuacha. Si ndio? Hata wamama mliopo hapa, mtu akija mpaka kaleta barua, kaleta na mahali, si unamwamini? Huna wasiwasi naye tena. Si ndio? Ni kwa nini? Kwa sababu upendo una nguvu. Ile nguvu ndio inayoongeza imani zaidi. Ndio maana vyote viwili vikishakutana, hata mtu akija kuambia bwana wewe mwanaume atakuchinja, umuelewi, si ndio? Umuelewi sana sana. Unaweza ukaenda ukamchomekea tena ukamwambia bwana yule kaniambia utanichinja. Hata siri hamna kwenye upendo, siri hakuna kwenye upendo, siri hakuna. Kila kitu kinakuwa wazi. Ndio msemo ulipoanzia usimwambie mtu, ulianzia ngapi? Ni kwa sababu anampenda, lazima mwambie. Unashangaa imerudi. Niliwapa mfano siku moja, mama alitoa siri. Sasa tuko watoto sisi tumezaliwa 8, ila mmoja alifariki, kwa tumebaki 7. Sasa akamwambia mmoja, usimwambie mtu, akamweleza. Naye akamwambia mdogo wake, naye akasema sentensi hiyo hiyo. Mwisho wa siku ikarudi tena mpaka na wiki yao, naye akaipata, naye akaambiwa usimwambie mtu. Kwa sasa yeye akawa kama anarudi kama yeye ni ushuhuda kumwambia mama mkwe, kumbe ni taarifa ishazunguka, ishavujisha siri tayari. Kwa wote pale familia wakawa wote wanajua, lakini kila mmoja sentensi inayobaki usimwambie. Sio, umeona ni nini? Ni kwa sababu kwanza amekupenda afu amekuamini, ndio maana anakuambia. Mtu kama akupenda hawezi kuambia siri, si ndio? Ni ngumu sana. Usimwambie mtu. Na kuna mahali hata Yesu naye alikuwa anasema usimwambie mtu, lakini tunasoma na sisi leo tena kwamba alisema usiwaambie watu, na sisi tumesoma kwamba kuna sehemu aliwaambia watu wasiseme, na sisi tumeshapata. Ni kwa nini? Kwa sababu tumemwamini, kama nilivyosema. Mungu kuna namna ambavyo